Tunapenda kutoa rai kwa jamii ya Watanzania, tumuunge mkono mama, tumsapoti mama katika masuala yote ambayo yatajenga uchumi wetu. Lakini pia kuna swala ambalo jana limezungumziwa na waziri wa TAMISEMI Ummy Mwalimu, swala la elimu bure. Hili swala la elimu bure, ndugu waandishi wa habari, linanufaisha Watanzania wengi moja kwa moja, si chini ya Watanzania milioni 36. Na wabaya au wanaomtakia mabaya Mheshimiwa Rais wanataka hili swala litoke ndani ya serikali liende kwa wananchi moja kwa moja. Ndio wao wanatangaza kwamba kuanzia mwakani hakuna sera ya elimu bure. Hiyo sio kweli, na rais na Mheshimiwa Waziri jana akathibitisha hilo. Kwa hiyo tunashauri serikali iendelee kushikilia pale pale, elimu iendelee kuwa bure ya msingi kuanzia darasa la kwanza hadi kidato cha 4, ili wasije kuwalizisha wale wanaomtakia mabaya Mheshimiwa Rais. Baada ya kusema hayo, jamani, sisi pesi yetu tunaomba kwa maelezo yakopo, tunaomba tuishie hapo. Nafikiri tumekuja kuitambulisha hii movement yetu mpya ambayo inaitwa Mamangu Nchi Yangu, lakini pia tumeelezea kidogo mambo kadhaa ambayo mama ameyafanya na changamoto mbalimbali mama anazokutana ambazo zinakandamiza mfumo dume. Asanteni sana. Tumia muda wake, alitumia siku yake kuja kuchanja mbele ya jamii ili kuhamasisha Tanzania wengine wafanyaje, wachanje. Na alifanya hivyo, waandishi habari mnafahamu. Baada ya kuchanja, sasa cha kushangaza sasa, kuna baadhi ya viongozi ambao wengi wao wamo katika mfumo, sasa hivi na walikuwepo katika mfumo uliopita, wanataka kutumia kivuli cha rais aliyopita kutaka kuja kufanyaje, kumuumbisha mama kwenye hili swala la chanjo. Sasa basi, sisi jamii mpya ya vijana, kutokana na umuhimu wa hii chanjo ya corona, kwa pamoja tunamuunga mkono Rais Samia Suluhu, na katika kudhihirisha hilo, kesho mkoa wetu wa Dar es Salaam unafanya tukio kubwa sana la kuzindua uchanjaji katika mkoa wa Dar es Salaam. Sisi tutaungana na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na wana Dar es Salaam wote, Samia Suluhu. Hata nyinyi waandishi wa habari tunawakaribisha pia kama alivyotukaribisha mkuu wa mkoa. Lakini ndugu waandishi wa habari, katika masuala yanayoendelea sasa hivi, lipo swala la katiba. Lipo swala la katiba ambalo kwa namna moja au nyingine linakuwa kama ni kigezo cha kumchapia mama. Mama alivyoingia madarakani alishatoa mwongozo. Kwa sasa hivi alizungumzia kwamba swala la katiba kwanza likae pembeni, tuangalie issue ya kujenga uchumi. Huo ndio mwelekeo wa mama na huo ndio mwelekeo wa Tanzania wengi kwa sasa hivi. Mtafahamu kwamba tulikuwa na changamoto kubwa ya ajira, tulikuwa na changamoto kubwa ya watumishi kupandishwa madaraja, tulikuwa na changamoto kubwa ya watumishi kutolipwa maslahi yao. Hizi zote zilikuwa zinaathiri uchumi wa Tanzania kwa namna moja au nyingine. Sasa mama ndani ya siku 100 za kwanza tangu aingie madarakani, katika kuthibitisha ile kauli yake kwamba anataka kukuza uchumi wa Tanzania, alifanya mambo yafuatayo kuhusiana na kwanza, alipandisha watumishi zaidi ya 900,000, alipandisha madaraja ndani ya miaka 100. Ikumbuke kwamba ndani ya siku 100. Lakini pia katika kuwapandisha hao watumishi zaidi ya 900,000, zaidi ya 90,000, ametumia zaidi ya bilioni 300. Aidha, katika kuthibitisha kauli yake kwamba anataka kujenga uchumi wa Tanzania, Mheshimiwa Rais ameajiri watumishi 6,000 ndani ya hizo siku 100. Wote mnashuhudia hata Mei Mosi ya mwaka huu Rais Samia Suluhu Hassan amewaahidi watumishi wa umma kwamba ifikapo mwakani ataongeza nini? Mishahara. Lakini kingine ambacho ndugu waandishi habari nyinyi mnaweza kama mkiwa aidha mkifahamu au mnakifahamu ni swala la bodi ya mikopo. Kulikuwa na retention fees na penalty fees ambazo zilikuwa zinaumisha watumishi wengi ambao walikuwa wamesoma kupitia bodi ya mikopo. Mama alilitoa hilo, na sasa hivi utakuta mtu alikuwa anadaiwa let's say milioni 9. Kutokana na huu msamaha alioweka mama, ukuta mtu anadaiwa milioni 9 imetoka hadi imekuja milioni 4.
Sasa hii nayo inakuja kuongeza uchumi, kukuza uchumi wa Tanzania, kwa sababu watu wengi sasa hivi wanaweza kwenda kuuza deni wakakopa wakaingiza hiyo hela katika uchumi. Lakini kwenye swala la kodi, mama kupitia kodi hii, kodi mpya ambayo jana nyinyi ni mashahidi, jana Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ametoa hela ya bilioni 22.5 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya vipatavyo 150. Lakini pia ukamilishaji wa vyumba vya madarasa 560 nchi nzima. Miradi hii inaenda kutugusa wananchi moja kwa moja, lakini miradi hii inaenda kuchochea uchumi wa nchi kukua moja kwa moja.
Naitwa Agnes Maganga, ni makamu mwenyekiti wa Jamii Mpya. Naongezea kwamba katika hii kampeni yetu ya Mamangu Nchi Yangu tutakuwa na uzinduzi mkubwa ambao utafanyika Uwanja wa Uhuru tarehe 9 mwezi wa 10, ambao tunategemea kuwa na vijana zaidi ya 20,000 ambao watakuwa pale kwa ajili ya uzinduzi wa hii kampeni. Na kingine pia katika hii kampeni yetu ya Mamangu Nchi Yangu tunaenda kumsapoti Mama Samia Suluhu Hassan na pia kuwapa nguvu vijana ama wasichana wasijione wanyonge na kurudi nyuma. Tumeona Mama Samia Suluhu Hassan amekuja katika wakati ambao watu wengi walifikiria atashindwa. Watu wengi walikuwa wanaona kabisa kwamba nchi imepotea. Kuna watu walikuwa wanaona daraja linajengwa katika mtaa wake, akaona kabisa hapa sitaweza kupata daraja. Lakini miradi mingi imeendelea, daraja la Tanzanite karibia linakamilika na barabara ya mwendokasi kwenda Mbagala inaendelea. Vitu vingi vimeendelea kama ilivyokuwa, na kikubwa zaidi tunaona hata mapato ya wilaya yanaendelea kuongezeka. Kwa hiyo tunaomba mkaribie kwa ajili ya kumtia nguvu na kumfanya mwanamke aonekane katika jamii kwamba yeye ni mtu mwenye thamani kubwa sana na anaweza kufanya hata zaidi ya mwanaume. Kwa hiyo karibuni sana kwenye uzinduzi tarehe 10 mwezi wa 9. Tarehe 9 mwezi wa 10. Alafu kikubwa pia kesho tunaomba tukamsapoti Mama Samia Suluhu Hassan ambaye amezindua chanjo, na kwenye uzinduzi wa chanjo hiyo pale Uwanja wa Uhuru kesho asubuhi saa 2, mtu yoyote kuanzia miaka 18 anakaribishwa kuja kuchanja. Chanjo ni bure na utapewa certificate yako pale. Tutakuwepo Jamii Mpya kuendelea kuhamasisha chanjo katika nchi yetu ya Tanzania.